Tulikuwa na mashindano ambayo tumeyafanya hapa ya kuchagua vijana ambao watatuwakilisha katika mashindano ya mkoa. Lengo letu hasa ni kuibua vipaji, na vipaji tumeweza kuipata leo, vimeweza kuonekana. Vijana wametoka sehemu mbalimbali, vijijini, kwenye kata, sehemu mbalimbali wamekuja, na wengine wametoka Nyambuli, Senye, Nata, wamekuja kushiriki mashindano ya wilaya. Tumeweza kuwapata vijana, ni vijana ambao tumeona ni wazuri, wanaweza kutuwezesha katika mashindano ya mkoa na tukafanya vizuri hapo baadaye na baadaye kwenye mashindano ya taifa. Tumeweza kumpata kijana anaitwa Justin Charles. Huyu ni kijana anakimbia mita 10,000 na 5,000 wakiwa ni mwanafunzi wa shule ya sekondari Nyambuli. Huyu anaitwa ni James Mwita ambaye ameweza kufanya vizuri, ni kijana mzuri, ameweza kutuwakilisha vizuri tunapoona mbio zake. Tuna kijana mwingine wa kike ambaye ameweza kukimbia mita 5,000. Huyu aliwahi kukimbia mashindano ya taifa mwaka jana. Yeye amefanya vizuri katika mbio za leo na amekuwa wa kwanza. Mashindano haya ya mkoa nafikiri ni kushinda, ni kupata timu bora na kuhakikisha vijana wetu wanafanya vizuri katika mashindano haya.
Kipekee ninashukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha siku ya leo na kutufanikisha kuweza kuendesha haya mashindano ya kuunda timu ya wilaya ambayo tumepata vijana na tumepata vijana wengi wenye vipaji, na imeondosha ile dhana ya kusema kwamba mchezaji ni yule yule au mchezaji ni jina. Hii inaonyesha kwamba mchezaji au mchezo, riadha iko uwanjani. Kwa hiyo unapofika uwanjani, wewe ndiye tutakayeweza kukuona kwamba wewe ndiye mchezaji na si jina la kutamkwa tu. Kwa hiyo kwa walio wote waliofika uwanjani wameweza kuonyesha umahiri wao wa kuweza kushindana na muda, kwa sababu riadha, ili uweze kuwa mwanariadha bora, lazima uweze kushindana na muda ambao umewekwa kushindaniwa na wenye viwango. Hivyo tunashukuru kwamba tumeweza kuunda timu ya wilaya leo tarehe 18 na tunataraji kuwa na kambi ndogo kwa ajili ya hao vijana ili waweze kujiandaa kwenda kwenye mashindano ya mkoa siku ya tarehe 21. Nadhani kama chama tunaomba, tunafungua pia milango kwa wadhamini mbalimbali, taasisi, mashirika ya umma na mashirika binafsi waweze kujitokeza kudhamini hao wanariadha, lakini pia kutia nguvu kwenye mfuko wa chama cha riadha ili kiweze kufanya vizuri na kiweze kuendesha haya mazoezi, kuibua vipaji, na hapo tutakuwa tumesaidia vijana. Kwa hiyo sisi kama chama tunafungua milango, tunaomba wadhamini waweze kujitokeza, na kipekee sana napenda kuwashukuru wadhamini wetu Frankfurt Zoological Society kwa mchango wao walioweza kuweka na ndio waliofanikisha shughuli hii ya leo.
Siku ya leo tunafurahi, maandalizi yalikuwa mazuri, tumefanikisha kiasi fulani na tumefanikiwa kupata washindi watakao tuwakilisha wilaya yetu kwenda mkoani, na pia itapendeza zaidi kama hawa wawakilishi watafika Dar es Salaam kwa ajili ya mashindano ya kitaifa. Naomba tu jamii ikisikia kwamba kuna michezo, kuna riadha, washiriki, watoe watoto, hata na jamii wengine wenyewe wanaweza kushiriki, washiriki.
Mimi kiukweli kiprimary mimi nilikuwa sikimbii, lakini nilipofika sekondari nikaona wenzangu wanakimbia, nikaona ngoja na mimi nijaribu. Hivi kweli wanaokimbia wenyewe mbona wanafanana na sisi? Mimi ngoja nijaribu kukimbia. Ndio nikajaribu hivyo, nilivyoanza mara ya kwanza nikawa yani nikimaliza vile nimechoka. Nilikuwa na mwalimu wangu wa michezo aliyekuwa ananisapoti. Michezo ikifanyika sehemu fulani, hata kama ni ya gharama ananilipia ninaenda. Kwa ndo ikanisaidia mimi kuweza kukimbia.
Kwa leo unasemeaje?
Kwa leo mimi ukweli nasema yani sijasikia vizuri, japo hata kama nimeshinda, mimi huwaga nahitaji nikiwa nakimbia niwe angalau na mpinzani. Hasa hapo nilikuwa nakimbia kwa wavulana, nilikuwa nahitaji wasichana wenzangu labda tuone, nijipime kwa wasichana tuone, lakini sio mbaya. Kwa sababu nilikuwa nakata tamaa, yani ile kuwakimbiza wavulana nilikuwa nakata tamaa kwa sababu sio wasichana wenzangu. Nitaiwakilisha wilaya yangu vizuri kabisa. Sijawahi kuiangusha hata kwenye UMISETA tulivyoenda Bunda, nilienda nikakimbia mita 3,000 nikawa msichana wa kwanza, na kitaifa tukaenda Mtwara nikawa wa pili.